Dozen Selection.
Mambo vipi? Hii ni Dozen Selection, get to know ya Dozen Selection. Karibu sana na hii ni DS Sports. Tunakupa yote ya kimichezo na kama tunavyofahamu ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2022-2023, bwana, kulikuwa kuna battle kati ya mfungaji bora ni nani kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Predator Fiston Kalala Mayele. Ilizua taharuki nyingi, lakini mwisho wa siku bodi ya ligi iliamua kutoa tuzo kwa wachezaji wote, kwa maana kwamba akigawana tuzo ya mfungaji bora na kwenda kupata kile kiatu. Bwana, ni kusanue na nikwambie kwamba sheria mpya imetoka na kanuni mpya ya ligi kuu ambapo itaanza kutumika mwishoni mwa msimu huu, ambapo kutakuwa na kanuni ya goli la penalti na goli lisilo na penalti, na itakuwa kama hivi: goli ambalo litakuwa ni la penalti basi litakuwa na pointi 1, lakini goli ambalo sio la penalti litakuwa na pointi 2. Hivyo basi mwenye magoli mengi ya penalti atakosa tuzo ya kuwa mfungaji bora kutokana na atakuwa na pointi chache zaidi. Na ikitokea wachezaji wawili wamefungana kuwa na magoli sawa na wote na magoli ya penalti, basi hizo pointi zitaanza kuhesabika. Yule ambaye ataonekana kuwa na magoli mengi ya penalti basi atakuwa amekosa kiatu cha mfungaji bora. Naitwa Witness Flavin, Malkia Soka. Kusi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare Dozen Selection ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.